Mkono wako. Tunasema ni asante Masia kwa neema ya utumishi, kwa siku ambayo Baba umeitenga Mfalme Bwana, ukatupandisha mlimani mwako Masia mwana Mungu, ili ukapate kunena nasi Masia mwana Mungu, maana maandiko yako inasema Baba, hatutaishi kwa mkate Mfalme Bwana. Unasema uzima wetu Jehova unatoka kupitia neno lako Jehova. Umetutakia uzima siku ya leo, tunasema ni asante Baba yangu, tena mapenzi yako Mfalme Bwana, na jina lako pekee likapate kutukuka, maana ni katika jina lako safi na kuu lako Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. Haleluya. Haleluya. Uzima upo. Uzima upo. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Amen. Mtoto wa Mungu, kiri. Uzima wako uko katika kinywa chako. Unapokiri kwamba uzima uko, unapata uzima. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tumia hicho kinywa chako. Kinywa chako is very powerful. Bwana Yesu asifiwe. Uzima upo. Uzima upo. Amen. Karibuni sana tukashiriki neno la Bwana. Kitabu ni cha Kutoka, mlango ni wa 3. Karibu mtumishi wa Mungu, tutasoma kitabu cha Kutoka mlango wa 3 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 9. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Kitabu ni cha Kutoka 3 kuanzia 1 inasema,
Amen.
basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midiani. Akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu.
Amen.
Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati wa mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti.
Amen.
Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakiteketei.
Amen.
Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei.
Amen. Amen.
Musa akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu.
Amen.
Tena akasema, Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo.
Amen.
Musa akaficha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu.
Amen.
Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao.
Amen.
Nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana, nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi.
9.
Basi kilio cha wana wa Israeli kimenifikilia, tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya kanisa. Ni habari za Musa ambazo sisi sote tunazo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo tutaongelea huo mstari wa 8 na mstari wa 9 ambapo Mungu akatoa ujumbe wake kumpatia Musa. Akajitambulisha mahali pale kwamba yeye ndiye Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, kwamba amesikia kilio cha wale wana wa Israeli wakiwa kule Misri, na ametumana ili wakaondolewe mahali pale, wakapelekwe katika ile nchi inayotiririka asali na maziwa mahali pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akawapatia yule mchi ambayo ilikuwa inamilikiwa na mataifa mahali pale.
Amen.
Atukuzwe Mwokozi.
Basi Musa alitenda yale yale aliyoagizwa na Mungu, wale wakatolewa mahali pale. Walipokuwa katika ile safari yao pale, Misri ikageuka, ikawageukia, ikaanza kuwafuata mahali pale, majeshi ikawa inawafuata mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Wakiwa wakiangalia huku, wanaona kwamba kuna bahari mbele yao.
Amen.
Atukuzwe Mwokozi.
Amen.
Wakiangalia nyuma, wanaona mafarasi yanakuja na majeshi ya Misri wameng'ang'ana mahali pale kuja kuwavamia mahali pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakawa ni watu wako hoi, wanaulizana, wanamtafuta huyu Musa, wanamuuliza Musa, imekuwaje? Ulitueleza kwamba unatupeleka katika ile nchi ambayo inatiririka maziwa na asali, hukutueleza mambo ya bahari, hukutuambia kwamba tutafuatwa na Wamisri, imekuwaje?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakawa ni watu wa kutapatapa mahali pale, jinsi mimi na wewe tulivyookoka tukaambiwa njoo kwa Yesu.
Yes. Yes.
Kwa Yesu kuna raha, kwa Yesu kuna amani, kwa Yesu kuna uzima.
Amen. Amen. Amen.
Atukuzwe Mwokozi. Mtoto wa Mungu uko mahali hapa, uliahidiwa mambo mengi kupitia neno la Bwana.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ukiangalia unaona mitihani, unaona majaribu, kama ni magonjwa hayaja kuacha. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni ufukara uko na wewe hivi na hivi.
Amen.
Ukitoka kanisani unakutana na mwenye nyumba amefika mahali pale, ameweka kifunguo chake, kivuli chake mahali pale.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajiuliza ulikosea nini? Ulikosea nini kumchagua huyu Yesu? Maana huyu Yesu ndiye aliyekuahidi. Bwana Yesu asifiwe. Akakwambia njoo kwangu, kwangu utapata amani, kwangu utapata uzima, kwangu utapata furaha.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaangalia nyuma, wale wa nyuma wale wamekugeukia. Bwana Yesu asifiwe. Maana uliachana na miungu yao, ukasema unamfuata huyu Yesu.
Amen. Yes.
Wanakuandama usiku na mchana, wanakuvizia wewe, ni ndoa yako, ni familia yako, ni kazi yako, ni huduma yako, wako na wewe bampa tu bampa.
Ndio.
Yesu asifiwe.
Amen.
Unakuwa mtu wa kujiuliza, kumekuwaje? Mbona hii safari siielewi? Mbona ni kilio kila kukicha? Mbona sioni ile amani Mungu uliniahidia?
Amen.
Jinsi wale wana wa Israeli walikuwa wanalia. Mtoto wa Mungu, uko mahali hapa, unacho kilio chako.
Yes.
Kuna jambo ulikuwa unamtazamia nayo Mungu, bado umeishikilia ukimtazamia nayo Mungu. Unajiuliza hadi lini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unatafakari, je, nirudi kule kwa mataifa, labda nitapata usaidizi mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Maana ukiangalia mbele unaona bahari, majaribu yamekuzonga, mitihani ya dunia yamekuzonga mahali pale, unashinda utapitia wapi?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, mtoto wa Mungu. Mungu aliponena na Musa alimwambia usilie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Alimwambia kama umechagua kusonga, songa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hakuna cha kurudi nyuma.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Una uhakika kwamba nyuma kunaye majeshi ya Misri, mbele kunaye bahari, na kunaye Mungu amekuahidi kwamba hiyo bahari atakupitisha mahali pale.
Amen. Amen.
Uko sure ni kwa ajili ya wale wa Misri wako nyuma yako, na uko sure kwamba Mungu yuko mbele yako. Kwa hivyo tutaamua kusonga, maana Mungu ni mpasua bahari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo ambalo halijawahi kutendeka duniani, hiyo Mungu alitenda ni kwa ajili ya wana wa Israeli.
Amen. Yes.
Hakuna pale mbele tumesikia kwamba Mungu alipasua bahari, lakini alipasua bahari ni kwa ajili ya wale wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hilo lako ambalo unamtumainia Mungu, unaangalia unasema, miaka zimesonga, sioni kama nitapata mtoto.
Amen.
Miaka zimesonga, sioni kama nitapata kazi. Miaka zimesonga, ujana wangu hauna maana yoyote. Miaka zimesonga, sioni ndoa mbele yangu.
Yes.
Mungu anasema endelea kupenya, endelea kupenya.
Amen.
Ile jambo hajawahi kufanya atatenda na wewe.
Amen.
Alitenda kwa Ibrahimu, wewe ni nani asitende?
Amen.
Haleluya, mtoto wa Mungu, pokea neema, pata imani.
Amen. Amen. Yes.
Iligharimu imani, iligharimu Musa ainuke kwa imani, akasema ninaona Wamisri, kwa hivyo nitapiga hii maji na nitapenya kwa uwezo wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiwe mtu wa kuvunjika moyo.
Amen.
Ni wakati wa kuinua imani, mtoto wa Mungu. Ni wakati wa kuinua imani.
Amen.
Haijalishi unapitia nini, haijalishi ni mazito kiasi gani.
Amen.
Utasema Magdalene, hujui. Hakika sijui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui kiatu chako, sijui kikombe chako, maana ni chako.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akasema hawezi kupa kuzidi kile kipimo unachokiweza.
Ndio.
Ndio maana tunanena leo. Bwana Yesu asifiwe. Maana pia mimi niko na kikombe changu.
Yes.
Haleluya! Na ninakaza mwendo. Bwana Yesu asifiwe. Ninakaza mwendo, ninapenya kwa ajili ya ile bahari, maana ninajua kunaye asali na maziwa mbele. Bwana Yesu asifiwe. Akinena amenena, hakuna wa kupinga kinywa cha Bwana katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hatutajali wanasema nini huku nyuma, watakudharau na hii safari yako ya wokovu. Wanasema kila kukicha unashinda kanisani na mambo yako hayajafunguliwa, kazi hauna, ndoa hauna, biashara iko hoihoi, labda hata huduma haufanyi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kaa hapo kama usivyoeleweka, maana anayekuelewa ni yule aliyekuumba peke yake. Ametosha kukuelewa. Maadamu Kristo Masihi Yesu amenielewa, yote ni sawa. Haijalishi mawazo yako, haijalishi umeniweka katika kipimo gani, haijalishi umeniweka katika kiwango gani. Uliniona jana, usidhani mimi ni yule wa jana mpendwa. Usidhani mimi ni yule wa jana. Baba anazidi kunitengeneza, Baba anazidi kuniandaa katika hiyo bahari nitapenya, maana nimesema Misri sirudi. Misri sirudi. Hakuna Mwokozi akaambia Musa, ninawatoa hawa, ninawapeleka mahali fulani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hivyo hivyo alivyonena na Ibrahimu hakukosa. Bwana Yesu asifiwe. Neno lake halikurudi bure, alifikisha watoto wa Israeli Kanaani. Hivyo hivyo wewe utafika mahali unapotaka. Kile kilio chako ni kuinua imani tu, mtoto wa Bwana. Wakati mambo inakuwa ni mazito, wakati mambo inakuwa ni mazito, Ayubu anasema wakati watakaponiangusha tena, Ayubu 22:29, wakati nitaniangusha, wakati wataniangusha, nitanena na kinywa changu kwamba nitainuka tena.
Yes. Yes.
Kinywa changu kitaniokoa, maana nitakuwa na neno. Haleluya! Nitasema sirudi nyuma, sibaki mahali pale, ninapasua bahari, ninapasua bahari, ninapenya, maana si kwa nguvu zangu, ni kwa nguvu za Kristo Yesu Masihi aliyeniahidi. Kinywa chake kikinena, kinywa cha Bwana kikinena, ni wakati wa kushangilia, maana amenena, amenena. Haleluya! Mtoto wa Mungu, labda hawa yamekimya kwako, labda hawa yamekimya. Tembea kama bosi, haijalishi umelala njaa, wamefunga nyumba, watoto haendi shule, ndoa ina misukosuko, bado tutaringa tukisema Yesu ni Bwana. Haleluya! Haleluya! Maana kinywa chake hakitawahi rudi bure. Kinanipa amani kila kukicha, kinanipa amani, haijalishi kwa macho nitaona. Barikiwa sana mtumishi wa Mungu, na Mungu akakufungue katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati amenena tunapata amani, maana Mungu si mdhalimu, habahatishi kwa kinywa chake.
Amen. Yes.
Mungu aliziumba mbingu na nchi, nchi ikawa ni ukiwa na ikawa ni utupu, na giza ikatanda juu ya vilindi vya maji.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Roho wa Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu aliona ukiwa, Mungu aliona utupu. Katika hiyo utupu, katika hiyo giza napitia mtoto wa Mungu, Mungu alishanena, Mungu alishanena, akasema kupatikane nuru, kupatikane nuru kwa ujana wako, kupatikane nuru kwa umama wako, kupatikane nuru kwa watoto wanalilia kila kukicha, kupatikane nuru kwa hiyo mji wako mzee, ipatikane nuru katika hiyo huduma unafanya, ionekane nuru. Haleluya! Maandiko inazidi kusema akaiona kwamba ni njema. Bwana Yesu asifiwe. Akaona hii kitu ni nzuri sana, akasema ni wakati wa kuitenganisha. Haleluya! Akasema giza na nuru hazitambatana. Haleluya! Ni Yeriko, mahali pale Mungu akatoa maagizo mahali pale, akasema mtazunguka ule mji kila siku mara moja kwa siku 6.
Yes.
Siku ya 7 utaizunguka ule mji.
Yes.
Wamerudi wamekaa, wakina Magdalene wanauliza, huyu mtumishi ana nini? Mbona tumwelewe? Sisi tulijua Mungu ametoa formula leo, tunazunguka hiyo mji na fire inawaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anawaambia tulieni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yoshua siku ya pili anawaamsha tena, anawaambia tuzunguke mara moja tu, rudini kambini.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Siku ya 6 unapatikana, siku ya 7 unapatikana. Haleluya. Haleluya. Safari yako inafika siku ya 7, mama, iachia wapi mtoto wa Mungu? Umeiachia safari yako siku ya ngapi? Maana Mungu anangojea siku kamilifu, wakati atakuwa amekutengeneza na akakuandaa vyema, siku ya 7 ile ukuta ikapate kuanguka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Umefika siku ya ngapi mtoto wa Mungu? Umeacha safari siku ya ngapi? Jiulize mtoto wa Mungu. Ni siku gani uliacha hiyo safari? Ni wakati wa kurudi na kuungana na jeshi ya Bwana. Haleluya. Tutazunguka mpaka kieleweke. Tutazunguka mpaka kianguke. Tutazunguka. Maana ni kinywa cha Bwana. Anasema tuizunguke hiyo ukuta. Tutakuwa tukiizunguka tukiambia Yesu, kumbuka, kumbuka ujana wangu, kumbuka umama wangu, kumbuka uzee wangu, kumbuka mji wangu, kumbuka huduma yangu. Haleluya. Tutamwambia tutazunguka kumkumbusha kila kukicha hadi hiyo ukuta ianguke.
Yes.
Haleluya. Haleluya. Inua imani. Musa aliinua imani. Wana wa Israeli walikuwa wamevunjika moyo, wakaanza kunung'unika, wakaanza kutafakari Misri, wakisema watarudi Misri. Tuko hapa tukisema Misri haturudi, hatuna nafasi Misri, hatuna nafasi Misri, tulifutwa Misri. Sisi si wa Misri tena, sisi si wa Misri. Tuna asali na maziwa, tumeitiwa asali na maziwa. Jengeka mtoto wa Bwana, jengeka, jengeka. Unaona yako ndio zito, wenzako kikuelezea imani, inuka na imani, inuka na imani, eka tabasamu, jitie nguvu kwamba iko siku, sijui ni leo, sijui ni dakika gani, lakini hakika iko siku Mungu amekuwazia mema, Mungu amekupangia makuu, kwamba mtoto wa Mungu ukapate kufunguliwa. Haleluya, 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 mtoto wa Mungu. Sijui uko wapi mtoto wa Bwana, ninakutafuta, neno linakutafuta, neno linakutafuta, ukainue imani, ukainue imani. Hatujakuja show mahali hapa, tumekuja kujengeka, tumekuja kukula neno, maana tuliambiwa uzima unapatikana. Haleluya! Haitakuwa kama dead man walking. Haleluya! Maana tunakula neno, tunakula neno, tunakula neno, tunapata uzima. Haijalishi mapito, haijalishi majaribu, haijalishi mitihani, tunasema Mungu akashukuru. Yeye ndiye aliyeniumba, anaijua hata hii, anajua formula ya kuipitia. Yeye ndiye anayetia nguvu. Kwa hivyo nitamkwamia yeye, jinsi Daudi alimkwamia yeye, pia mimi nitashikamana na Yesu, niguze hiyo upindo la vazi lake. Mahali pale kuna wokovu, mahali pale kuna ushindi. Tuzidi kunyenyekea watoto wa Bwana, tuzidi kupungua ili yeye akapate kuongezeka. Wakati anaongezeka, rehema zake zitakuita, rehema zake zitakutafuta, rehema zake zitakufuata. Angalia mienendo yako, jitakase katika Bwana. Tunaambiwa tuache dhambi ili tumwone huyu Mungu. Usikuwa umeshikilia zako na unasema hapa haleluya, haleluya, itakuwa ni utasa, itakuwa ni utupu. Maana Mungu ana haja nawe, anatamani sana kukufungua, anatamani sana kukuona ukiwa umebarikiwa, maana amekuahidi maziwa na asali. Mtoto wa Mungu, patikana, patikana kupitia.
Hili neno, patikana ukapate uvuvio, patikana ukapate nguvu, patikana ukapate uzima katika jina la Yesu Kristo.
Yes. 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 Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Agano Jipya, Waebrania 11, kitabu cha Waebrania mlango ni wa 11, soma kuanzia 8 hadi 10.
Amen.
Amen.
Waraka kwa Waebrania 11 kuanzia mstari wa 8 inasema, kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika, atoke aende mahali pale atakapopapata kuwa urithi, akatoka asijue aendako.
Amen. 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 Amen.
Kwa imani alikaa ugenini katika ile nchi ya ahadi, kama katika nchi isiyo yake, akikaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, warithi pamoja naye na ahadi ile ile.
Amen. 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 Amen.
Maana alikuwa akiutazamia mji wenye misingi, ambao wenye kuubuni na kuujenga ni Mungu.
Amen. Yes. Yes. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya, mtoto wa Mungu. Tunaambiwa Ibrahimu aliitwa, akaambiwa nenda nitakuonyesha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Akakuwa ni mtu wa kuhamahama akiishi katika hema. Bwana Yesu asifiwe. Akiitazamia na kuitafuta ile nchi ambayo Mungu ndiye msingi wake, ambaye Mungu ndiye mwanzilishi wake, ambaye Mungu ndiye aliyeibuni.
Amen. Amen. Yes.
Hakutulia mahali poja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliishi akitazama, akitazamia ile nchi Mungu aliyemwahidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtoto wa Mungu, Bwana umekubaliana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Maana tunaitazamia misingi ya Yesu Kristo, misingi ya Yesu Kristo katika hiyo ndoa yako, katika hiyo biashara yako, iwe ni Mungu aliibuni.
Yes. Yes. Yes.
Katika hiyo kijana wako, ujana wako, iwe ni Mungu alianzisha, ni Mungu anaiongoza.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusikae kama tumetulia na kubaliana na hali.
Yes.
Ibrahimu hakukubaliana na hali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alienda akitoka mahali moja hadi nyingine, kuta ile nchi ya ahadi.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutasonga kupitia maombi, tafuta ile Mungu ametuahidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Hatutachoka, hatutapungukiwa na nguvu, maana ni yeye anatupa nguvu.
Yes.
Ni ndoa unaitaka, itafute ile ambayo imebuniwa na Mungu, ambaye msingi wake ni Yesu Kristo, ambaye anaipatia mwongozo ni Yesu Kristo.
Amen. Amen. Yes.
Ni huduma yako unaililia, tafuta misingi ya Yesu Kristo.
Amen. Yes.
Inapatikana kwa neno, inapatikana kwa maombi.
Amen. Yes.
Niyo mti wako unataka usimame, mtoto wa Bwana, achilia msingi wa Yesu mahali pale.
Yes.
Wacha Yesu akakuongoze mahali pale, akakuonekanie mahali pale.
Amen. Yes.
Ni masomo yako unalilia, mtoto wa Mungu, zama kwa maombi.
Amen. Yes. Amen.
Mtoto wa Mungu, zama kwa neno.
Amen.
Mtoto wa Mungu, zama kwa imani.
Amen.
Tafuta misingi ya Yesu, tafuta kuongozwa na Yesu.
Yes. Yes.
Mungu atajidhihirisha mahali pale.
Amen.
Katika ujana wako unajiona hujielewi, hakuna mwelekeo mahali pale, hujui kama unaenda mbele ama unaenda nyuma.
Yes. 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 Yes.
Yesu Kristo anasema nitafute, maana ninapatikana katika misingi yangu, katika mwongozo wangu, utaniona mahali pale nikikuheshimisha.
Yes. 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 Amen.
Haijalishi ni miaka mingapi, sihesabu kama mwanadamu.
Yes. Yes.
Mungu alimtenga na familia yake, aende akamtengenezee familia nyingine.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mambo ambayo haijawahi kuonekana kwa akili ya mwanadamu, utasema kama Mungu alikuwa anataka kumfanya familia kubwa, angemtoa kwa ile familia yake, maana hiyo ndio ingekuwa chemichemi.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu alikuwa anatafuta misingi yake peke yake, mwongozo wake peke yake, usitaje miungu mwingine ila Yesu Kristo mwana wa Daudi.
Amen. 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 Yes.
Ndio maana alimng'oa mahali pale.
Amen. Yes.
Mtoto wa Mungu, umeng'olewa katika mataifa, kaa ukaandaliwe.
Amen.
Ibrahimu aliandaliwa miaka 25.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Ambayo kwa mawazo ya mwanadamu hakuna mtoto angepatikana mahali pale, ili misingi tu ikajulikane kwamba ni Mungu muumba mbingu na nchi ametenda.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka yeye peke yake akajulikane katika hiyo kazi yako, katika hiyo biashara yako, katika hiyo huduma, katika umama wako, kwa watoto wako na wajukuu unaowalilia usiku na mchana, katika hiyo mji.
Amen. Yes. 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 Yes.
Baba anasema anahitaji akawe misingi.
Amen.
Atachukua muda kukuchonga, atachukua muda kukuandaa.
Yes. Yes.
Tulia kwa Bwana, Kunena akasema, lakini ikipita hiyo muda nitawatoa. Haleluya! Umetolewa. Muda wako wa kukaa Misri uliisha kitambo. Mawazo ya Misri kata, mtoto wa Mungu, kata mawazo ya kishirikina, mawazo ya matunguri, mawazo ya mataifa, kata hizo mawazo, toka huko, umeng'olewa huko, ni kupasua bahari kwa ujasiri, tia neno la Mungu na sote tukabarikiwe pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaambiwa Yesu hajakuacha maadui wakakushinda. Pokiwea majasika oloya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hajakuacha maadui akakushinda. Tupige makofi mazuri kwa ajili ya neno. Shangwe